Top in Town.
Hii ni Top in Town, jina langu naitwa Queen Dina, nipo pamoja na msanii hapa ambaye alikuja kutembelea studioni kwetu leo, anaitwa Davi. Davi, mambo?
Fresh sana madam.
Davi ni nani hasa katika mfumo huu wa Bongo?
Davil ni kijana fulani aliyotoka kwenye familia ya hali ya chini sana, ni fukara mwenye ndoto. Davil ana kipaji cha kufanya music and all that. Watu wengi wanamtambua. Jina langu halisi nafahamika kama Saidi Mtopale, lakini wengi wananitambua kama Davil. Ya hivyo.
Haya Davi, tuzungumzie kuhusiana na mziki. Labda umesema wewe ni msanii wa mziki. Labda mpaka sasa hivi labda umeachilia ngoma ngapi au una matarajio gani?
Zipo kazi kadhaa ambazo niliachia kipindi cha nyuma, lakini si kazi ambazo nilizipigania kwa serious mkubwa sana, lakini hivi karibuni nimeachia kazi zangu mbili, ambayo moja inaitwa Shika, moja Machozi. Shika niliachia audio na Shika niliachia audio ni video, lakini Machozi niliachia audio tu. Kwa hiyo ndo kazi ambazo watu wengi wanazitambua kama ni kazi ambazo nimezipigania kwa kiasi kikubwa sana, na Watanzania wengi walinisupport kupitia kazi hizo pia. Yeah.
Zimepokelewa kiasi gani labda, na katika hiyo Shika ambayo uliweza kutoa, labda ulimshirikisha mtu ama ulitoa mwenyewe kama mwenyewe?
Kwa sasa kazi zote nilizoachia nilikuwa nimeachia mwenyewe kama mwenyewe, na kazi ya Shika namshukuru Mungu ilipokelewa vizuri sana, na ndio maana nimesema Watanzania wengi wamenisupport kupitia kazi ambayo nimeiachia. Hivyo basi ni jambo fulani kubwa, bless nyingi kutoka kwa wananchi, bless nyingi kutoka kwa Mungu pia, na watu wengi ambao wanaweza kusapoti watu fukara kama mimi. Yeah.
Labda support yako, labda ambaye anayekusupport katika muziki ambaye tuseme ni kama management, labda management yako ipi au hauna management kwa sasa hivi?
Kwa sasa niko na uongozi wa kawaida ambao tunaweza tukashauriana vitu viwili vitatu kwamba fanya moja mbili tatu and all that, lakini sina management kwa maana kwamba labda tuko na mikataba mikubwa mirefu ya kuwekeza kwamba wao wamewekeza kwangu na mimi nimewekeza kwao pia. Sina management ya hivyo, lakini niko na uongozi wa kawaida ambao nafanya nao kazi, tunashauriana katika swala moja au jingine ili kuhakikisha wana push kipaji changu na mimi pia na push kitu ambacho wanahitaji kutoka kwangu pia hivyo.
Saidi Mtopole, tumeona ulikuwa katika mahusiano wewe pamoja na Amber. Labda uhusiano wenu kwa sasa hivi ukoje au upo vipi?
Mimi na Amber Ruty kwa sasa hatuna mahusiano yoyote. Ni kama mtalaka wangu, ni mtu ambaye alikuwa mke wangu. In short ni mtu niliyekuwa naye kwenye mahusiano kwa kipindi cha nyuma. Kwa hiyo namtambua kama mtalaka wangu tu, kwa sababu nilimuoa kwa ndoa na nikamwacha kwa talaka pia. Kwa hiyo si mtu ambaye anaweza kuhusiana na mimi kwa chochote kwa sasa. Yeah.
Labda inavyosemekana katika taraka bado hamjapeana taraka, ila mmeachana tu kama kuachana.
Ninaposema mimi naitwa Saidi, namaanisha mimi ni Muislamu, na Muislamu ambaye nafuatilia sana misingi ya dini. Kwa Waislamu wanaelewa, siwezi kusema sio mke wangu kama sijampa talaka. Mpaka nasema sio mke wangu, namaanisha nimeshampatia talaka, nilimpa talaka moja na nikampa uhuru wa yeye kufanya kila kitu, kwa sababu si Waislamu tunapompatia talaka mwanamke baada ya miezi mitatu, kama mwanamke atakuwa anafanya mambo yake, hatujaonana, hatujawahi kupata misamaha yoyote kwamba mimi nikamwomba msamaha yeye au yeye akaniomba msamaha mimi, tukaingiliana labda kimwili na nini, tusipofanya hayo yote niliyozungumzia hapo, ina maana sio mke wangu tena. Anaweza akafanya yeye maisha yake na mimi nikafanya maisha yangu pia. Kwa hiyo nipo katika mstari huo huo, nasema sio mke wangu kwa sababu toka nimemwacha sijawahi kupata msamaha wake wala mimi kumpa msamaha wala kuhusiana kivyovyote vile na hata kukutana kuongea kikawaida. Kwa hiyo si mke wangu, na baada ya kama mwezi mmoja na nusu hivi anaweza kawa si mke wangu kabisa, kwa maana ya kwamba muda wa kumpea talaka utakuwa umeisha na ataendelea na maisha yake na mimi nitaendelea na maisha yangu pia. Yeah.
Labda chanzo cha nyie kufarakana ni labda ni nini?
Kwa upande wangu naweza kusema yeye alikuwa mtu wa kutafuta maslahi fulani kwa upande wangu. Hivyo baada ya target zake kutimia kwangu, akaona huu ni muda mwafaka wa yeye kufanya mambo yake, kwa sababu sababu aliyoichukulia kuwa ni big thing kwangu haikuwa sababu ya mimi kuiwekea maanani kwamba ingeweza kuwa sababu ya kutenganisha mimi na yeye kwa muda wote tuliokaa, kwa sababu tulikaa takriban kama miaka 5 au 6 hivi mimi na yeye, kabla ya ndoa na baada ya ndoa pia. Kwa hiyo kisa shabiki kunitext mimi Insta, kunitext mimi DM na kuelezea hisia zake, the way anavyonikubali mimi na nini na nini na nini hivyo, yeye imechukulia kuwa the big thing ya kusababisha mimi na yeye kutengana si kitu sahihi ambacho kingeweza kutufanya sisi tutengane, kwa sababu vitu kama hivyo ni vitu ambavyo hata mimi nilikuwa nakutana navyo sana kwenye DM yake. Kwa hiyo mimi sikuchukulia kama ni kitu ambacho kingeweza kufanya eti mimi na yeye tuweze kuachana na nini. Yeah, kwa hiyo mimi naweza kusema yeye alikuwa na target zake kwangu, na baada ya kuona target zake zimetimia akaona ni muda mwafaka yeye kufanya maisha yake mengine. Kwa hiyo hakukuwa na sababu ya msingi ya mimi na yeye kuachana.
Lakini inavyosemekana kuwa una mwanamke Mombasa, na huyo mwanamke tuseme kuna siku alikupigia simu, alafu alikupigia simu akapokea huyo mwanamke, na yeye ndo chanzo cha yeye kusema kuwa amesalitiwa.
Binafsi sijawahi kutengeneza mahusiano na mwanamke wa Mombasa yoyote, isipokuwa niko na watu wengi wa Mombasa ambao wanapenda ninachokifanya, kama ambavyo yeye watu wengine ambavyo wanaweza kupenda anachokifanya yeye. Kwa hiyo mimi siwezi kumdharau shabiki. Shabiki anavyonipigia simu akanielezea hisia zake, mimi nitamsikiliza kama ambavyo yeye anaweza kumsikiliza shabiki yake mwingine pia. Kwa hiyo mimi sikuchukulia kumsikiliza shabiki ndo kutengeneza naye mahusiano. Sina experience na mapenzi kwa kiasi hicho kikubwa, lakini kwa upande wangu naamini kumsikiliza mtu hisia zake sio ndo umetengeneza naye mahusiano. Kwa hiyo sijui yeye alichukulia kwa ukubwa gani, pengine yeye ana experience kubwa zaidi kuliko mimi experience niliyokuwa nayo, I don't know. Lakini kwa upande wangu mimi sikuchukulia kama ndo tunatengeneza mahusiano eti kisa kumsikiliza tu hisia zake yule shabiki. Kwa hiyo mi sioni sababu ya yeye kusema mimi na mahusiano na mtu wa Mombasa au nini, kisa eti nilisikiliza hisia zake tu. Yeah.
Labda katika mambo yale ya mkuchi kuchi kuchi, labda ilikuwa tayari kwa sababu uko unamhudumia ile kisawasawa, lakini kwa sasa hivi haumhudumii ile kisawasawa, labda akaona yeye bora, akaona huyu ana mchepuko mwingine.
Nihakikishie jamii ni kwamba binafsi kitu ambacho naongea Mwenyezi Mungu mwenyewe anaweza akawa shahidi pia. Binafsi sijawahi kushiriki tendo la ndoa na binadamu kabla ya kuwa na yeye. Nilivyokuwa na yeye ndo nilianza kushiriki naye tendo la ndoa, na nilivyoachana naye yeye pia, toka nimeachana naye sijawahi kushiriki tendo la ndoa na binadamu wa aina yoyote. Ni sawa anaweza kutimiza haja zangu kwa njia zangu nyingine tofauti, lakini sio kwa kushiriki na binadamu, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nathamini sana wanaume wangu. Siwezi kushiriki tendo la ndoa na mwanamke yoyote kama sijatengeneza naye mahusiano, kwa maana ya kwamba mimi huwa naanza kutengeneza mahusiano na nimwamini mtu ambaye nimetengeneza naye mahusiano kwanza ndio nishiriki naye tendo la ndoa. Kwa hiyo kama sina mtu ambaye nimetengeneza naye mahusiano, siwezi kushiriki naye tendo la ndoa. Hata nikiwa ndani ya ndoa, ni mtu fulani ambaye huwa analinda sana wanaume wangu pia. Kwa siwezi kuchepuka nje eti kushiriki tendo la ndoa na mwanamke yeyote kama nipo kwenye mahusiano na mtu mwingine. Kwa hiyo hilo ni swala ambalo yeye kama aliliongea basi alikuwa anawaongopea Watanzania na watu wote ambao wanatufuatilia pia. Hakuna mtu yote ambaye nilishawahi kushiriki naye tendo la ndoa tofauti na yeye. Yeah.
Kwa sasa hivi labda mtokea mvoachana, mmesema bado mwezi mmoja labda na nusu, ili taraka iweze kufika katika kilele chake, ile ndio mtakuwa mmeshaachana rasmi. Labda kwa sasa hivi mahusiano, labda una mahusiano gani au bado hujaanzisha mahusiano yoyote yale?
Binafsi kwa sasa nipo kwenye mahusiano, lakini sio na binadamu.
Mbona nitisha sasa? Sasa binadamu binadamu gani tena?
Nikisema nipo kwenye mahusiano lakini sio na binadamu, namaanisha kuwa nashiriki tendo la ndoa lakini sio na binadamu.
Yeah, nashiriki tendo la ndoa na kidhi haja zangu kawaida kama ambavyo anaweza kukidhi haja zake mtu yoyote, lakini sishiriki tendo la ndoa na binadamu. Ndio maana nikasema nipo kwenye mahusiano lakini sio na binadamu.
Hebu nifafanulie kwanza hapo ili mtazamaji ili na yeye aweze kuelewa. Ushiriki tendo la kimahusiano na binadamu. Hapo kidogo, hebu tufafanulie kidogo.
Kama nilivyosema awali kwamba siwezi kushiriki tendo la ndoa bila ya kutengeneza mahusiano na mwanamke. I mean, yani siwezi kumuingilia mwanamke bila ya kutengeneza naye mahusiano, lakini kuna njia ambazo huwa nazitumia kwa ajili ya kukidhi haja zangu, nikiwa na maana kuwa naamini kwa kipindi ambacho sitokuwa na mwanamke ni ambaye nimetengeneza naye mahusiano, kuna vitu huwa natengeneza navyo mahusiano pia. Kwa hiyo kwa sasa nimetengeneza mahusiano na sabuni, huwa nakidhi haja zangu kwa kutumia sabuni. Wengi wanafahamu kama kupiga, kama kujichua au kupiga ya punyeto ya kitu kama hicho.
Kupiga ponyeto.
Hiyo ndio kitu pekee ambayo inanikidhi kwa sasa na sio mwanamke. Kwa hiyo naweza kusema niko na mahusiano na sabuni tu kwa sasa, ndo kitu pekee ambacho naweza kukidhi haja zangu hivyo. Kwa hiyo sina mwanamke ambaye naweza kufanya naye tendo la ndoa, ila nafanya tendo la ndoa na sabuni. Kwa hiyo nipo na mahusiano lakini sio na binadamu, something like that.
Labda kwa mahusiano ambayo unasema wewe kuhusiana na sabuni. Labda inakukidhi haja yako ama na labda una katika mahusiano ambayo ulikuwepo mwanzo kama Amber Ruty, jinsi ambavyo ulivyokuwepo, na jinsi ambavyo mnavyotenda tendo la ndoa na sasa hivi jinsi ambavyo unavyosema labda kwa sabuni, labda inakufikia vipi?
Kiukweli kabisa hainikidhi haja kwa kiasi kikubwa hicho, lakini inatuliza hamu. Kama nakuwa na hamu ya tendo, ninaposhiriki na sabuni aidha mara tatu mara nne, kadri ambavyo, yani ni the way ambavyo huwa natamani tendo kufanya kwa mara ngapi, maybe labda mara tatu mara nne. Ninapofanya kwa mara hizo ambazo natamani kwa muda huo, inafanya nisiwe na matamanio na mwanamke au yani nisiwe na matamanio na mwanamke tena, kwa sababu nakuwa nimejipoza kwa muda huo. Japo haikidhi kama ambavyo naweza kushiriki na mwanamke, lakini nikitumia sabuni kwa mara hizo ambazo natumia nazo inanifanya niwe cool, niendelee na mambo mengine kabisa, nisiwe na fikra hizo za kuwaza tena tendo labda na mwanamke, kutafuta mwanamke na nini, kushiriki kinyume na ambavyo mimi huwa na kuwa na matakwa yangu, kwa maana ya kwamba mimi huwa sishiriki tendo la ndoa kama sijawa kwenye mahusiano na mwanamke yote. Kwa hiyo ili nilinde ile misingi yangu, natakiwa nitafute njia mbadala, na njia mbadala ambayo nimeiona ni kuingia kwenye mahusiano na sabuni. Nadhani sabuni ni kitu pekee ambacho kinaweza kikanipoza kwa muda ambao bado naendelea kutafuta mwanamke ambaye naweza kuingia naye kwenye mahusiano, naweza kuwa nashiriki tendo la ndoa na sabuni tu. Yeah.
Okay, tuna katika swala jingine kuhusiana na vitu vya ndani. Kuhusiana na labda kwa sababu Amber Ruty ambao ana shuruti kuhusiana na masuala ya vitu vya ndani pamoja na ICT ambayo gari ambayo ulikuwa umeweza kununua. Na akawa amesema kuwa Saidi akihitaji vitu vyangu, umeelewa? Akihitaji vitu vyangu labda mimi nyeti zangu zile, azirudishe. Labda kwa swala hilo wewe labda unalizungumziaje?
Ukweli ni kwamba tulivyokuwa na ugomvi kwa kipindi kile, niliamua siku ya kwanza kabisa kuwa na ugomvi, niliamua kurudi nyumbani kwetu kabisa. Nilirudi maeneo ya Temeke, ikanilazimu nikae kule kama siku 3 4. Lakini baada ya kukaa kule kuona mimi na aliyekuwa mke wangu mawasiliano yetu sio mazuri sana, ikanilazimu sasa nirudi ambapo tulikuwa tunaishi mimi na yeye. Niliporudi pale nikaona ameshahamisha kila kitu kilichokuwa pale nyumbani, kaondoka na gari, kaondoka na vitu vya ndani. Vitu vya ndani ambavyo ameacha, aliacha kabati dogo la nguo, ameacha na godoro tu lile la chini basi. Vitanda, godoro kubwa na vitu vingine vyote kaondoka navyo yeye. Vitu alivyoviacha ndio hivyo ambavyo nimevimention hapo, lakini mimi sikuona mali yangu inaweza kupotea kirahisi hivyo, kwa sababu nilitafuta kwa jasho na nilitafuta kwa sababu ya maisha yangu mimi na maisha yake yeye pia. Kwa hiyo ikanilazimu niende kituo cha polisi kutoa taarifa zake. Nilipotoa taarifa, askari wakaniambia hakuna njia ya wao kunisaidia mimi isipokuwa ni kukata RB. Popote pale ambapo ninaweza kumuona mtuhumiwa wangu, naweza kuwapigia wao simu na wakaja kumkamata.
Haki yangu nikaipata. Kwa hiyo bado naendelea kumtafuta, na kweli kama anavyosema, alisema kuwa eti hawezi kunirudishia mali zangu mpaka nimrudishie nyeti zake. Sasa nimejaribu, yani ni kitu ambacho anaweza kukifikiria binadamu yoyote mwenye akili timamu. Kama yeye anadai nyeti zake, sasa mimi nikiamua kudai labda kwa Kiswahili fasaha wanasema manii au shahawa, nikiweza kudai shahawa zangu mimi ambazo nimetumia kwake na nguvu zangu kubwa nilizotumia kumridhisha kwa kipindi chote tulichokuwa pamoja, sidhani kama anaweza kukilipa. Anaweza kanirudishia mali zangu alizoondoka nazo, ikamlazimu tena apate gharama zaidi kunirudishia nguvu zangu mimi ambazo nimezitumia kwa muda wote kumridhisha. Kwa hiyo si pointi ya msingi ambayo ameongea, lakini mimi huwa naamini yule mwenzangu kidogo alikuwa na matatizo ya uathirika wa kimitandao, ana kama ushizi wa kimitandao hivi. Yeah, kwa hiyo lolote analojisikia kuongea anaweza kuongea, lakini haiwezi kuwa ni kitu ambacho anaweza kuongea kika limit mimi nisiweze kudai haki zangu. Haki zangu mimi lazima nizipate, na serikali iko nguvuni kufuatilia hilo pia. Yeah.
Na tunasikia kuwa kesi ipo mahakamani na tarehe 9 ilikuwa ndo inaanza kusomwa. Labda tayari mlishafikia katika mahakama ama bado hamja?
Mahakamani tunaenda tarehe 28. Mahakamani tunaenda tarehe 28 kwa ajili ya kesi kusomwa kama wanavyosema. Kwa tuiachie serikali. Yeah.
Labda Amber Ruty alikuwa ni mwanamke wa aina gani kwako wewe?
Of course mpaka niliamua kumuoa kwa sababu tulianza kuishi kabla ya kumuoa, tuliishi kama miaka 3 4 kabla ya kumuoa, na nikaja kumuoa pia. Siwezi kumzungumzia vibaya zaidi kwa kipindi cha nyuma. Kwa kipindi cha nyuma alionyesha kuwa ni mwanamke mzuri kama wanawake wengine ambao wanastahiki kuishi na wanaume pia. Na ndio maana ikapelekea moja kwa moja mimi kuweza kufunga naye ndoa, lakini baada ya kufunga naye ndoa ndo akaanza kuonyesha utofauti wake kwangu. Siwezi kujua kipi ambacho kilimpelekea mpaka akafanya hayo yote, lakini mimi kitu ambacho naamini ni kwamba yeye alikuwa na target zake kwangu, alikuwa na target kitu fulani kukipata kutoka kwangu. Baada ya kukipata akaamua aishi maisha yake mengine ambayo ameyachagua kuishi pia. Yeah. Kwa hiyo kwa mwanzo wakati natengeneza naye mahusiano hakuwa mwanamke mbaya kwa kiasi hicho, lakini kwa huku mwishoni baada ya kufunga naye ndoa alionyesha mabadiliko yake siku baada ya siku.
Labda katika upande wa wazazi mlishakaa kikao ama hamjakaa kikao mpaka sasa hivi?
Kwa upande wa wazazi wake, mimi kila siku nazungumza na baba yake mzazi, na baba yake mzazi ni mtu fulani ambaye kila siku huwa anakuwa na hali fulani ya kujutia hali aliyokuwa nayo mwanae, kwa sababu yeye alinikabidhi mimi mtoto wake akiamini kuwa mimi mtoto wake naweza nikamnyosha kwa namna moja au nyingine, kwa maana ya kwamba kubadilisha kabisa maisha, I mean kubadilisha kabisa maisha yake ambayo yuko nayo kwa kipindi cha nyuma. Na mimi nilimwahidi babake kuwa naweza nikabadilisha maisha yake kwa asilimia kubwa sana, na nilianza kupambania hilo, lakini ikafikia hatua sasa kadri siku zinavyozidi kwenda ikanilazimu nishindwe, kwa sababu nimeona yule ni kama sikio la kufa hivi, ni kama mtu ambaye hawezi kubadilishika kwa namna yoyote, ambayo unaweza kutumia nguvu kubwa kumbadilisha lakini hautofanikiwa kumbadilisha. Ni mtu fulani ambaye labda kwanza umpeleke kwa mtu ambaye anaweza kutibu wale ambao wanatibu akili ya wale ambao wanatibu watu wenye matatizo ya kisaikolojia.
Akili.
Na nilishawahi kumpeleka Kariakoo, kulikuwa na dokta mmoja ambaye tulipima akagundulika na matatizo, ameathirika kisaikolojia, ana athari za kimitandao, yani ana kama chizi wa mitandao, yani unaweza kumuita ugonjwa kwa njia rahisi Kiswahili unaweza kumuita chizi wa mitandao. Ya, kwa hiyo tukagundua na matatizo hayo, ikanilazimu nifuatilie sasa dawa gani ambazo zinaweza kumponya, na yule dokta akaniambia kuna dawa maalum ambazo anaweza akatumia kwa muda fulani akapona kabisa hilo tatizo. Tukaanza process za kwanza, lakini hakuwa mtu ambaye anafuatilia hilo kwa ukubwa zaidi kama ambavyo mimi nilikuwa nafuatilia. Alikuwa mtu ambaye anaweza akapuuzia dawa, akachukua dawa, asinywe dawa, akaendelea na maisha yake mengine. Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye ile hali ambayo aliyokuwa nayo kama kaivaa hivi na karidhika nayo. Kwa hiyo ninaposema chizi wa mitandao, ni mtu fulani ambaye huwezi kufanya naye jambo la msingi, yani huwezi kujenga naye zaidi. Ni mtu fulani ambaye unaweza ukapanga kujenga naye lakini yeye akabomoa. Si mtu ambaye anajitambua kwa sawa sawa. Yeah.
Okay, kuhusiana na tattoo, ulishawahi kumchora tattoo au
Of course kwa kipindi cha nyuma nilimchora kweli, nilichora jina lake, lakini ni kitu fulani ambacho kwa sasa najutia kwa kiasi kikubwa zaidi. Yeah.
labda unajutia nini kwa hapo?
Najutia kwa sababu nilichora jina la mtu ambaye amerudisha maisha yangu nyuma kwa kiasi kikubwa sana. Ni kama mtu asiyopenda maendeleo yangu nimemchora mwilini. Kwa hiyo sijivunii yani kumchora, na nimeshatafuta njia za kuweza kufuta tattoo. Kuna mtu aliniambia naweza kuchora aidha ua au nini kitu chochote juu ya jina lake, lakini sikuridhishwa na hiyo njia ya ufutaji huo, kwa sababu naweza nikachora ua alafu nikiwa nawaza kabisa chini kuna jina lake. Nafsi yangu the way inavyoniuma itaendelea kuniuma hivyo hivyo kila siku, kwa sababu jina sikufuta. Lakini kuna mmoja ameniambia unaweza ukababua ngozi hapa ambapo umechora jina lake na jina likapotea kabisa. Nimeona hiyo ndio njia sahihi, na hivi karibuni ninaweza nikafuatilia hizo process, kwa sababu nishaanza kufuatilia. Kwa hivi karibuni nataka nikamilishe hizo process. Yeah.
Inavyosemekana kuwa mwanzoni Amber Ruty alikuambukiza kuna ugonjwa wa ngono, hivi ilikuwa ni kweli ama ilikuwa tu watu walikuwa wanazusha katika mitandao?
Kiukweli kwenye relationship yetu mimi nishai kuumwa TB. TB nishai kuumwa pia sonona. Niliumwa sonona wakati wa makesi kesi zile, sijui nini mambo ya mahakamani na nini, nilivyoenda jela. Kwa sababu mimi nilishawahi kuumwaga TB before, nikawa naumwa TB na nikaumwa na sonona. Lakini wataalamu wakaniambia sonona niliumwa kwa sababu ya msongo wa mawazo na nini, kuwaza. Nadhani ilichangia kwa kiasi kikubwa sana kwa kuwaza matatizo ambayo yalitupata. Lakini TB ni kitu ambacho niliumwa kabla. Kwa hiyo maradhi ambayo nilishawahi kuumwa wakati niko naye ni TB na hiyo sonona tu. Yeah. Sijawahi kuumwa hiyo gono kama ambavyo umesema.
Okay. Haya, na kuhusiana na rangi je? Rangi ya mwilini umejichubua kweli ama ni rangi yako ya lile IT ambayo alokuzaa Mama Saidi?
Rangi yangu mimi binafsi, kwa mtu ambaye ananifahamu toka niko mdogo, nadhani anaweza kawa na jibu lililokuwa sahihi kabisa. Sijawahi kujichubua na siamini kwenye hilo. Nilizaliwa mng'avu, ni mweupe kiasi, japo sio sana, lakini kadri maisha yanavyozidi, yani kadri unavyozidi kuwa mkubwa, unazidi kujua jinsi gani ya kuweza kuboresha muonekano wako pia. Binafsi ni mtu mzima ambaye natambua sehemu ambayo niliopo, hivyo siwezi kutojitunza mimi mwili, ngozi yangu, kwa sababu kazi yangu inahitaji niwe na muonekano mzuri pia. Kwa hiyo ni mtu ambaye naishi kwenye mazingira mazuri, naoga kila siku, naoga kila muda ambao unahitajika nioge, naishi mazingira mazuri, sikai kwenye joto lililozidi, sikai kwenye baridi lililozidi pia. Kwa hiyo ni lazima niwe mng'avu, kwa sababu sijawahi kutembea kwenye jua kali labda toka nimekuwa mtu ambaye nafahamika kwa kiasi hicho, kwa sababu mtu anayeongea mimi mweupe eti kama anajichubua au nini, ni mtu ambaye kanifahamu tu kwenye media, mitandaoni na nini, kanifahamu kama Davil, hajanifahamu kama Saidi kwa kipindi hicho cha miaka ya nyuma iliyopita. Kwa hiyo toka nigundue kuna watu ambao wananifahamu kama Davil, nilitakiwa niishi mazingira mazuri, sitembee juani kama ambavyo mtu mwingine yote anaweza kutembea juani tu bila kujali kwamba akitembea juani anaweza akapata madhara gani. Kwa hiyo weupe wangu na rangi yangu ambayo niko nayo kwa sasa naipata kwa sababu ya kutunza ngozi yangu pia, lakini sijawahi kusema labda nijichubue au sijui kupaka na manini mikorogo au sijui nini, sijawahi kushiriki hayo mambo. Yeah.
Davi, labda mwanamke wa aina gani ambaye kwa sasa hivi labda unamuhitaji? Achilia mbali labda na Amber Ruty.
Nahitaji mwanamke ambaye anaweza akafocus sana zaidi kwenye masuala ya kimaisha kuliko mambo ya kimitandao. Na ndio maana sasa hivi sitaki kuwa na star yoyote labda wa sanaa, labda anafanya Bongo Flava kwa maana ya kwamba music au bongo movie au nini. Kama ningepata kiongozi wa serikali labda au nini, ingekuwa bora zaidi. Yaani kama ningepata mwanamke ambaye yupo kwenye serikali, maybe mbunge, waziri au nani nani nani, ingekuwa bora zaidi, kwa sababu ni mtu ambaye anaweza akafocus maisha yetu zaidi, kwa sababu huwa anatumia akili nyingi sana kufikiria kuhusu maisha kuliko mambo mengine.
Lakini sijawahi kufikiria kwa sasa kuwa na maybe Slay Queen au mtu yoyote maarufu maarufu tu, mwanamke yoyote maarufu maarufu, sijawahi kufikiria hilo. Yeah.
Labda akishajitokeza mwanamke ambaye unamhitaji wewe hivi kuhusiana na yale mambo ya kuchikuchi kama unavyomfanyia Amber Ruty, ataweza kweli?
Sidhani kama kuna tofauti kubwa kati ya vitu ambavyo nilikuwa namfanyia Amber Ruty na ambavyo naweza kumfanyia mtu yoyote yule. Kwa sababu Amber Ruty nilikuwa namfanyia kwenye tendo la ndoa, nilikuwa namfanyia kama binadamu mwingine ambavyo anaweza kufanyiwa. Kwa hiyo sio ni tofauti kubwa, hawezi kukosa kuweza kama ni mtu ambaye anapenda. Unajua kuna mtu huwa ana feel kabisa tendo na kuna mtu yeye kaumbwa feel tendo. Tunasema ni kama wanakuwa na maradhi fulani yanawafanya wasi enjoy tendo, wasifanyaje na nini. Kwa hiyo mtu wa hivyo anaweza kuhisi kama anamtesa zaidi, lakini kwa mtu ambaye ana feel tendo anaweza akachukulia kawaida, kwa sababu vitu ambavyo nilikuwa namfanyia Amber Ruty ndio vitu vyovyote, ndio vitu ambavyo naweza kumfanyia mtu yoyote pia ambaye ana feel tendo pia. Yeah.
Okay, labda tuelekee mwishoni mwishoni kwa kuweza kumalizia, labda Amber Ruty, labda unamwambia neno gani kuhusiana na tafarani ambayo inayojitokeza mpaka sasa hivi wa kutoweza kuna nini, na yeye umechukua RB na yeye anaingia katika mitandao anaweza kusema maneno ya ovyo kuhusiana na mahusiano, labda una neno gani ambalo la kuweza kumshauri?
In short ni kwamba ana matatizo ya akili. Hilo ni jambo ambalo haliwezi kupingika. Ni chizi wa, yani kaathirika kisaikolojia. Anatakiwa ajali afya yake pia. Ana haja kubwa ya kujitibu, yani ana haja kubwa ya kutibu akili zake, aende kwa wataalamu ambao wanaweza kumsaidia. Akisharudi kwenye akili yake ya kawaida ndio anaweza kuongea naye mambo mengi zaidi, kwa sababu sasa hivi hata nikisema nimshauri jambo fulani la msingi hawezi kulizingatia, kwa sababu yeye ana matatizo ya akili, kaathirika kisaikolojia. Kwa hiyo sina jambo kubwa ambalo naweza kumshauri zaidi ya yeye kwenda kwa mtaalamu yote ambaye anaweza akatibia matatizo yake. Yeah.
Haya, labda na mashabiki kuhusiana na muziki wako.
Binafsi kama ambavyo naendelea kusema kila siku, mi ni fukara mwenye ndoto, niko na malengo makubwa sana kwenye kipaji changu. Kipaji ambacho amenijalia Mungu ndio kitu pekee ambacho huwa nategemea kwenye maisha yangu mimi binafsi, kwa sababu mimi sio tajiri, sikuzaliwa kwenye familia ya kitajiri kama wengine ambao wamezaliwa, maybe sina elimu ya kutosha, labda nimesoma sana. Kwa hiyo kitu ambacho nategemea kwa sasa ni kipaji changu, na nashukuru kwa watu baadhi ambao wananisupport kwa kiasi kikubwa zaidi katika sanaa yangu, lakini pia niwaombe watu ambao walijaribu kusita kunisupport wakiamini wanamsupport mtu ambaye hana kipaji, hana ndoto yoyote, wanamsupport mtu ambaye yani anaweza akapotezea muda wao mkubwa zaidi bila ya kuwa na future yoyote. Hapana, mimi ni mtu ambaye niko na ndoto kubwa, nahitaji sana mchango wao wa mawazo, kuonyeshana njia zilizo sahihi na kusapotiana kila siku, ndio kitu pekee ambacho kinaweza kikafanya nitimize ndoto zangu pia. Nawapenda sana.
Okay, kama ulivyomsikia Davi ambaye kwa maarufu jina lake ndio ni Davi, ambaye anautumia katika swala lake la mziki. Pia jina ambalo aliweza kugawa na wazazi wake ni Saidi Mtopole ambaye ndio ex wa Amber Ruty. Jina langu kama nilivyokuambia naitwa Queen Dina, ambaye nilikuletea Top in Town, ambayo leo nilikuwa na Davi hapa na tumeongea mambo mengi ambayo mliweza kuyasikia na ambayo mliweza nabidi mumuelimishe nini ambacho atakachoweza kukifanya pamoja yeye pamoja na ex wake mkewe ambaye alikuwepo Amber Ruty. Tukutane tena siku ya Ijumaa. Bye.
Preview. Preview.
Top in Town.